Karibu sana Mr. Tingatinga Channel. Hapa tunaendelea na uchambuzi wa kazi za fasihi mbali mbali. Karibu ambatane nami leo katika uchambuzi wa kitabu cha Betrayal in the City. Lakini pia ni kuombe sana kabla tujaendelea na uchambuzi wa kitabu hiki, ni kuombe usubscribe kwa sababu hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza kuonyesha support kwa kile tunachokifanya. Jina la kitabu linaitwa Betrayal in the City, usaliti katika mji, na kimeandikwa na Bwana Francis Imbuga. Ni miongoni mwa waandishi pendwa kabisa Afrika kutokana na ufundi wake, na kitabu cha Betrayal in the City ni moja ya kitabu ambacho kimeandikwa kwa ufundi mkubwa sana, ukizingatia ile tekniki aliyoitumia humu ya play in a play. Kwa hivyo utakaposoma kitabu hiki utagundua kwamba unasoma plays mbili kwa wakati mmoja. Naomba nitumie dakika chache sana kukusimulia generally kile ambacho kimetokea kwenye hichi kitabu. Kisha baada ya hizo dakika mbili au tatu za kusimulia kinachotokea kwenye hii kitabu, tutaingia moja kwa moja kwenye character and characterization, themes and techniques. Kitabu hiki kinaonyesha usaliti wa viongozi wengi wa Kiafrika kwa jamii zao ambao wameufanya kwa kutumia maisha ya characters tofauti tofauti, ikiwepo maisha ya familia ya Nina na Doga ambao mwanzo kabla tunaambiwa walikuwa na watoto wawili, lakini kitabu tu kinavyoanza mtoto wao mmoja Adika amefariki, na sini ya kwanza kabisa inaanzia pale kaburini ambapo walimwacha mtoto wao aliyesalia ambaye anaitwa Jasper alinde kaburi la kaka yake, lakini Jasper inaonekana kama ameondoka, na kuondoka huko tunaelezwa kwamba Jasper alienda kufanya kisasi. Ameenda huko akamuua mdogo wa sub chief ambaye inasemekana ana connection fulani kwenye kifo cha kaka yake ambaye anaitwa Adika. Sasa huyu Adika alifariki wakiwa kwenye demonstration chuoni wakipinga juu ya serikali kufanya kitendo cha kuwa inachukua experts, inachukua wataalamu kutoka nje ya nchi, wakati ndani ya nchi kuna wasomi wengi tu ambao bado hawana ajira. Na katika kujaribu kujiuliza na kumtafuta atakuwa ameenda wapi, hawaelewi alikoenda. Anarudi Jasper akiwa kama amechanganyikiwa, lakini shati yake of course ni chafu na imejaa damu. Hawajui ni nini amefanya, lakini yeye amechanganyikiwa, anawahoji, je, nikavae nguo nyingine? Mama unashaurije? Mama anamwambia ndio, leo ni shaving ceremony, watakuja wageni wengi, so go and wear some decent clothes. Nenda kavae nguo nzuri kabisa. Umeona? Sasa anamuuliza mother, should I confess, kwamba mama, hivi inahitajika nitubu? Anamwambia yes. Sasa hajui akatubu nini, yeye anamwambia tu hivyo ili mradi Jasper akubali kwenda kuvaa nguo safi. Baada ya dakika kadhaa tunaambiwa kwamba Jasper alivyoenda kubadilisha nguo akaenda kuconfess mbele ya watu kwamba amemuua mdogo wa sub chief, na baadaye Jasper anakamatwa, anawekwa ndani na wanatumwa askari kwenda kulinda lile kaburi la Adika ambaye ni kaka yake Jasper, kwamba wazuie ile shaving ceremony which was to be done, ili kwamba familia ile isiendelee kusababisha chaos ya aina yoyote. Ni katika tu kuwazima kwamba wanaamini familia inaendelea kufanya visasi na kusababisha uvunjifu wa amani. Wanaotuma kwenda kuzuia ile shaving ceremony iendelee anakuwa ni karakta anaitwa Mulili na Jere. Wakija pale wanadili na wale watu aggressively. Huyu Mulili tunaambiwa kwamba ana cheo kikubwa sana katika jeshi na pia hajasoma, lakini cheo hicho amepewa kwa sababu ni mdogo, ni cousin, ni binamu wa boss ambaye ndio head of state, mkubwa wa serikali ya mji huu wa Kafila, ambao sasa tunaikisia kama ni miongoni mwa nchi zilizomo barani Afrika. Sasa katika ku deal na hawa watu ambao wametumwa kuja kuwazuia wasifanye shaving ceremony, Mulili anakuwa mkali sana na asiyewajali, lakini Jere kwa sababu ya maadili na nini, anakuwa determined kuwasikiliza, na baadaye yeye anajaribu kuwatetea pale ambapo Mulili anawa insult, anawatukana na anawaongelesha vibaya. Wanapishana mpaka baadaye Jere ambaye ni askari wa kawaida anamshikia bunduki Mulili na kumwambia atoke pale. Sasa anapomtoa inamaanisha anaruhusu ile shaving ceremony iendelee. Mulili anaenda kumshtaki huko na baadaye tunaambiwa Jere anakamatwa, anapelekwa ndani. Upande wa pili tunakutana pia kuna kikao ambacho kinaandaa sherehe za mapokezi. Tunaambiwa kuna mgeni ana visit pale mjini Kafila. Kuna head of state, yani mkubwa kutoka nchi nyingine ana visit pale Kafila. Sasa kamati ambayo inaandaa kamati ya burudani ya sherehe hizo za kumpokea huyo mgeni, ndani yake tena tunamuona Mulili yupo, na miongoni mwa wanakamati pia tunamuona kuna Kabito na wanakamati wengine pia ambao wapo humo. Sasa katika kamati hiyo wanavyojadili mambo, Mulili ana propose kwamba watoto wa shule inabidi siku hiyo wasiende shule mgeni atakapofika, wasimame barabarani kushangilia. Kabito anaopozi hilo jambo, anasema watoto inatakiwa waache kusoma, jambo ambalo linamuingiza kwenye kwaro na Mulili. Alafu pia kwenye kitabu tunaelezwa kwamba Mulili amechukua tenda ya kusambaza maziwa ambayo ilikuwa ni ya Kabito. Kwa hivyo tayari kuna hostility between these two people. Mpishano huo mdogo tu wa hoja katika kile kikao wanachokuwa wamekaa kwa ajili ya kudiskasi juu ya entertainment issues on the invitation au on the visit of that head of state mwingine kutoka nchi nyingine, wanapishana. Mulili is determined to go and report those words to boss. Anaenda kusema kwa boss kwamba bana bosi, sikiliza, Kabito anakutukana, anasema wewe umefanya 1 2 3 4 5. Bosi anamtuma anamwambia, mnenda, nataka nisikie amekaa kimya na usiniletee kesi hizo tena. Na tunaona pia Mulili anamripoti Nina na Doga kwamba wanaendeleza vurugu za kumpinga yeye, kwa sababu hii kesi imeanzia kifo cha Adika ambaye alikuwa ameandamana na wanafunzi wenzie kupinga ishu ya kuingiza wataalamu kutoka nchi nyingine wakati nchini kwao kuna wataalamu ambao hawajaajiriwa bado. Anapopewa hiyo taarifa bosi anasema bana, naomba kawakalishe kimya wote. So tunaelezwa kwamba muda huo Jasper ameshikwa, yuko ndani, baba na mama yake pia wanauawa, na muda huo huo pia tunaambiwa Kabito naye anauawa. Sasa tunaona head of state ambaye humu anaitwa bosi, namna ambavyo anapewa information za uongo na namna ambavyo anafuata ushauri ambao si mwema na namna ambavyo anafanya issue ya nepotism, kwa sababu huyu Mulili pia hajasoma, hata lugha anayotumia kwenye kitabu hiki ni lugha ya mtu ambaye inaonyesha kabisa tenses zake hazipo sawa. Kwa mfano, anaporipoti kesi kwa bosi ya kuhusu Kabito anasema boss, Kabito he is be a green grass on in snakes, kwamba Kabito ni jani la kijani kwenye nyoka. Sasa unaona kabisa huyu bwana lugha anayotumia, lakini ana cheo kikubwa sana jeshini. Baadaye Nina na Dogo wanapofariki, tunaambiwa kwamba Jasper baada ya kifo cha wazazi wake anaruhusiwa kutoka ili aweze kushiriki msiba. Na baadaye upande wa pili pia kuna karakta ambaye anaitwa Mosese, na Mosese huyu yeye ni profesa wa chuo, ni lecturer wa chuo, naye pia tunaambiwa amekamatwa kwa sababu alihudhuria ule msiba wa Adika mwanafunzi wake, yupo ndani kwa hivyo. Na sasa mdogo wa Mosese ambaye anaitwa Regina wana mahusiano na Jasper. Huyu Regina anaonekana ni supportive na anampenda na anamjali Jasper. Anamwambia wewe, yani anajaribu kumshauri, kuna muda bana inahitajika upumzike, inabidi ufanye hivi, anamjali. Lakini pia Regina ambaye ni mchumba wa Jasper pia anaonekana yuko concerned na swala la kukamatwa kwa Mosese. Sasa wakiwa nyumbani, kuna muda pale alipopanga chumba baada ya Jasper kuwa ametoka ndani, ametoka jela, ameenda kumsalimia girlfriend wake ambaye anaitwa Regina. Mwenye nyumba wake anaitwa Mr. Tumbo, anaitwa Tumbo ambaye yeye ana cheo kikubwa sana serikalini. Sasa huyu Tumbo pia yupo kwenye ile kamati ya maandalizi ya mapokezi ya yule head of state ambaye ana visit pale Kafila, yule mgeni mkubwa wa nchi nyingine ambaye ana visit pale Kafila. Anapoongea na Regina amemletea zawadi ya vinywaji, anamwelekeza kwamba anaenda kurun contest, anaenda kurun mashindano ya kuandika plays ambapo mshindi atapokea grand 200, hela nyingi sana kwa nchi ya Kafila. Sasa Regina anapoona vile anamwambia, I say you can give that tender to my boyfriend. Unaweza kumpa Jasper. Anasema aha, anasoma literature. Anasema no, he studies philosophy but he likes too much literature. Anamwambia bana, huyu anasoma philosophy lakini anapenda sana literature. Anamuuliza sasa huyu yeye atataka nimlipe shingapi? Maana mshindi anatakiwa achukue hela. Anapoongea pale Jasper na Regina wanaonyesha kutaka hela ndogo sana. Mr. Tumbo anafurahi, anasema well, mimi nitawapa hiyo hela ambayo ni sawasawa na 1/3, then the rest nitachukua mimi. So Jasper anapewa tenda ya kuandika Ya kuandika play. Sasa hii ndio play ndani ya play. Kumbuka muda huo huo kule amekamatwa mtu anaitwa Mosese ambaye ni mwalimu wa Jasper na Adika, alafu pia Jele naye amekamatwa yuko ndani. Kumbuka hao watu wawili wamekamatwa wako jela. Jasper ameachiwa tu kwa sababu ya kifo cha mama na baba yake baada ya kuwa amemuua mdogo wa sub chief. Jasper anaitumia hiyo chance, anaandika play ambayo yeye anapendekeza kwamba waicheze wafungwa ili wafungwa wataonyesha kwamba nchi inawajibika sana, hata wafungwa nao wanashiriki katika shughuli za serikali. Wazo hilo linabebwa na viongozi wote, wanafurahi sana hadi bosi na anaomba kwamba hawa wafungwa inatakiwa walishwe vizuri ili wanenepe, wasionekane wamekondeana mbele ya wageni. Kwa hivyo kule ndani moja ya actors wanaopangwa kuja kuperform ni Mosese, mwalimu wa chuo kikuu, na Jele ambaye ni askari alifungwa baada ya kuwa amewatetea Nina na Doga. Na katika play hiyo nataka tu nikwambie kwamba ndimo Jasper anapanga na kutekeleza kuipindua serikali. Anapokuwa katika play ile, Jasper anaandika kwamba inahitajika wawepo askari wawili. Sasa bosi anapoenda kuikagua ile play yeye mwenyewe anafika pale, wanauliza sasa bosi yuko wapi? Inaonyesha mfungwa mmoja ambaye itakiwa acheze nafasi fulani kama mkubwa wa kituo ameumwa tumbo hiyo siku ya rehearsal ambayo bosi ameenda kukagua. Bosi kwa kutaka tu cooperation anaomba eti yeye acheze ile nafasi ya yule mfungwa ambaye anaumwa tumbo, na wanaomba guns kwa ajili ya rehearsal, wanaomba bunduki ili wafanyie rehearsal, na wanagundua pia bunduki za rehearsal pia hazipo. Bosi ana order askari wake wawape bunduki mbili wale jamaa wale waigizaji wawili ambao sasa kwa muda huu ni Jele na Mosese. Unajua ni pale pale kwenye lile igizo, it is a play in a play, anatekwa mkuu wa nchi katika igizo na anatekwa vizuri kabisa na wafungwa. Na kupitia hapo sasa wanakuja ni kwamba tayari wameshaishikilia serikali, iko mikononi mwao, kwa sababu head of state ndio huyu amemnyoshea bunduki. Kosa walilolifanya ni kuwapa hawa watu bunduki zenye magazine. Kwa hiyo wanapomkokia hivi bosi, ndipo inaonyeshwa Betrayal in the City kwamba hawa wafungwa wamesaliti, walitakiwa wafanye rehearsal ya igizo lakini wamemkiuka kiongozi wao. Sasa katika rehearsal hiyo baadaye wanaonyesha kumbe walikuwa hawataki kum overthrow au kumuua bosi. Wanamuuliza Mulili, Mulili ambaye ni ndugu wa bosi, naye yupo kwenye hiyo kamati ya sherehe. Sasa wamekuja, bosi amekuja kulikagua igizo yeye mwenyewe, ameambatana na viongozi wake na Mulili akiwemo ambaye ndiye binamu yake. Wanamuuliza Mulili, "Is this your cousin?" Wanamuuliza, "Je, huyu ni ndugu yako?" Mulili anamsaliti bosi, anasema, "Nope, nope, nope. I don't know him. Maybe he might be a distant cousin." Labda anaweza akawa ndugu wa mbali, yani binamu wa mbali. Kwa hivyo it is determined here kwamba Mulili amemsaliti bosi. Sasa kupitia igizo hili wanajaribu kumwelekeza bosi kwamba bana, watu unaowasikiliza angalia wanavyoweza wakakusaliti muda na saa yoyote. Na ni muda huu akiwa ameshika bunduki pia, Jasper anachukua bunduki anampiga Mulili, Mulili anafariki. Sasa huyu ndiye betrayer mkubwa kabisa kwenye hii play ambaye anaongelewa. Naomba pia nikupeleke sasa kwenye character and characterization ya kitabu baada ya kukuonyesha. Sasa katika play hii nimekwambia unaposoma play moja kuna play mbili, kwamba play in a play ilipoisha na play hii ya ambayo tulikuwa tunaisoma pia na yenyewe imeisha. So mbinu ya play in a play, ukiulizwa about technique is found on the book of Betrayal in the City, usije ukaisahau. Characters hapa, character wa kwanza ningependa kumjadili ni Mulili. Mulili kwa sababu ni character anayeonekana kwingi sana, yupo kwingi kwa sababu ana act kama jicho la bosi, yeye ndo anafikisha umbea wote ule. He is of high rank at the military though illiterate. Licha ya kwamba hajasoma lakini ana cheo kikubwa sana jeshini. He is betrayer, he is brutal and killer because he killed Kabito, he killed Nina, he killed Doga, ameua. Unaona yeye wakipishana tu na watu kidogo anaenda anawaua. Kwenye kitabu tunaona amemuua Kabito alafu akaripoti eti amepata ajali.
Kwenye ile kamiti walivyorudi kwenye kikao cha pili akawaambia Kabito amepata ajali, kumbe amemuua tu. Shida ni kubishana kwa hoja kwamba yeye alitaka watoto wa shule wasimame barabarani, Kabito alipinga. Lakini pia he is very selfish. He is very selfish because he is only loyal to the cause which he has individual gains in it. Ni mnafiki kwa sababu yeye kitu ambacho ana stand nacho loyalty, yani while loyal kwa uaminifu, ni kile tu ambacho yeye ana manufaa nacho, na ndio maana at the end of the play ambapo bosi anakuwa amenyoshewa bunduki na wanamuuliza vipi, tumuue tusimuue, ana support kwamba muueni ili wale watu wasije wakamuua yeye, lakini inakuja kwamba aliulizwa tu swali la mtego na akauawa. So also pia he betrayed boss at the end of the book. So this is our main, very very main betrayer in this book ambaye anaonekana kabisa, but also he is a womanizer and drunkard. Ni mlevi kwa sababu muda ule walitumwa kwenda kulinda kaburi la Nina la Dika, yeye alienda tayari ameshalewa. So ni askari na ana cheo kikubwa, lakini anaenda kazini akiwa amelewa. Lakini pia tuna character ambaye anaitwa Mosese. Mosese is a senior university lecturer, ni lecturer mkubwa pale chuoni and a brother to Regina, na ni kaka pia wa Regina. He is patriotic as he is concerned about all the evil issues going on in Kafila. Pia ni patriotic, tunasema ni patriotic, mzalendo. Ni mzalendo kwa sababu anafahamu kila jambo ambalo linaendelea pale Kafila. Lakini pia anapokuwa amehudhuria msiba wa Dika, mwanafunzi wake, anatoa speech, anasema kwa kweli hajatarajia kama Kafila ipo namna ile, na kwa hatua ambayo imefikia yeye anatoa maoni yake kwamba ni hatua ambayo Kafila haitabadilika kwa sababu ni corrupt, imejaa uovu. Baada ya hapo Mosese wanampandikizia madawa ya kulevya kwenye gari lake, wanamkamata. Yote hii ni kwa sababu ni kana kwamba ameshiriki ile demonstration ambayo wanafunzi walikuwa wameandamana against the government. Lakini unaona kwenye issue ya patriotism ameshiriki mpaka mwisho. Mpaka kwenye ile play within a play, Mosese ni mmoja wa watu watakao ambao wamecheza kwenye ile play na wamesuka mpango pamoja na Jasper mpaka kwenda kumwelekeza bosi kwa vitendo kwamba wa viongozi unaowasikiliza wanasababisha chaos kwenye nchi yetu. Lakini pia mhusika mwingine nikwambie tu bosi. Bosi is the head of state at Kafila town. Yeye ndiye mkubwa wa serikali ya pale Kafila. Lakini pia nikukumbushe katika kitabu kwamba inaonyeshwa he has gray hair, ana mvi ambazo anaangalia kwenye kioo huwa anazinyofoa zile mvi. Kitu ambacho kinaonyesha selfishness. Selfishness why? Because he doesn't want to seem old. Hataki kuonekana mzee, and so he wants to continue stay as a ruler of Kafila. Anataka kuendelea kubaki kuwa kiongozi wa mji wa Kafila. So he is portrayed to be a weak ruler. Anaonekana kama ni kiongozi dhaifu, irresponsible, asiyewajibika and oppressive na mnyanyasaji. Also he is portrayed as a bad leader since he fails to run his issues well. Unaona huyu ni mzembe kwa sababu anadanganywa sana na wale waandamizi wake bila ya yeye kujua. He is oppressive kwa sababu katika page ya 70 ngapi anakuambia hivi, no one shouts at me and gets what he want, kwamba hakuna mtu ambaye ananifokea na anapata kile anachotaka. Huo muda alikuwa akiongea na Jasper akimwelekeza kwamba bwana Jasper, nyinyi wanafunzi wa chuo mnavyoandamana mnakosea. No one shouts at me and gets what he wants, akimjaribu tu kumwelekeza Jasper kwamba asiungane na wanafunzi wa chuo katika maandamano. Karakta mwingine ambaye ni muhimu kumfahamu ni Jele. Jele ni karakta ambaye mwanzoni kabisa mwa kitabu anatumwa na serikali kwenda kulinda kaburi la Dika, kwenda kuzuia shaving ceremony ambayo Nina and Doga walikuwa wanajiandaa nayo, lakini baadaye tunaona he is easy to understand why, because anakubali kuwaachia wale jamaa waendelee na shaving ceremony yao, na baadaye anakamatwa anapelekwa ndani kwa sababu hiyo. He is Ukiangalia kwa sifa zake yeye binafsi, he was initially soldier before he falls out with Mulili. Alikuwa ni askari kabla hajagombana na Mulili ambaye ni ndugu yake na bosi. He is understanding since he easily understood Nina and Doga. Ni mwepesi kuelewa kwa sababu aliwaelewa Nina na Doga na akawaacha waendelee na shaving ceremony. He plays the great role on liberating Kafila. Anashiriki kwa asilimia kubwa sana katika kuikomboa Kafila. Hence he fight dictatorship and corrupt regime, na kwa sababu hiyo anaonekana akipambana dhidi ya uongozi wa kidikteta na ambao pia ni wa rushwa. Lakini pia tuna karakta ambaye anaitwa Kabito. Kabito ni yule karakta ambaye aliuliwa na Mulili mara baada ya kukataa au kuoppose kwamba watoto wasikatishiwe masomo yao eti kisa kwenda kumpokea mgeni. Huyo Kabito ametumika kuonyesha oppressive nature of the government kwa sababu aliuliwa na Mulili kwa kupishana tu kwa hoja kidogo katika kikao. Lakini pia tuna Tumbo. Tumbo ni waziri anawakilisha irresponsible leaders. Why? Because first anatoa tenda katika namna isiyofaa, tenda ya kuandika play. Hata pale anapokabidhiwa ile play aisome ile script, anaipitia juu juu tu na anaridhika. Kwa hivyo kama isingekuwa Tumbo kuwa mzembe, basi serikali ya Kafila isingekuwa overthrown kama ilivyokuwa overthrown kupitia play ambayo aliandika Jasper Wendo. He is corrupt, irresponsible and nepotist. Corrupt ni kwamba zile hela ambazo alitumwa akarun contest kwa ajili ya mtu atakayeweza kuandika play nzuri kabisa itakayotumika siku ya mapokezi, yeye anampata Jasper, anampa kiurafiki ili abakiwe na hela ya juu. He is selfish, ni mbinafsi. Why? Because he don't compromise the government as he is among the beneficiaries of the boss's corrupt regime. Hai compromise serikali, yani anajua kabisa serikali inafanya vibaya, lakini hadili nayo kwa sababu yeye ni miongoni mwa beneficiaries. Anamwambia Jasper kwamba my friend, feed yourself first before you feed others. Hebu kula kwanza wewe kabla hujalisha wenzio. Huyu ni extravagant pia. Why? Because he misuses government funds. Utaona pale anapomtuma Jasper kwenda kununua vinywaji, anamwambia aende na Mercedes Benz 6 doors ya serikali kununua pombe. Jasper anagoma, anamwambia sina leseni. Lakini pia karakta mwingine tunaye Regina. Regina nimekuambia ni mdogo wa Mosese, lakini pia ni mpenzi wa Jasper. She is very supportive and she has she has true love. Ni supportive kwa Jasper, anamshauri vizuri na anamsupporti, lakini pia anampenda kweli. Hata kama Jasper anakuwa kama amechanganyikiwa hivi, lakini Regina unaona kabisa hamwachi. But also she cares about family members. Kwa mfano kaka yake Mosese alipokuwa amefungwa, Regina alitafuta chansi akamwomba Tumbo amkutanishe na bosi. Tumbo na kweli akamsaidia Regina kukutana na bosi. Regina alienda kwa bosi kumuomba kwamba amrelease kaka yake ambaye alikuwa amekamatwa kwa kosa la kupakaziwa, lakini matokeo yake ni kwamba bosi alitaka kumbaka Regina. Regina akaruka dirishani penye futi 10 na kukimbia. You see, she's a confident woman and she has true love to Jasper. Lakini pia tunaweza tukamjadili bwana Nina. Nina ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wamekuwa presented kwenye hichi kitabu. Hichi kitabu au hii play ina wanawake watatu peke yake, ambapo tuna Regina ni mchumba wake na Jasper, alafu tuna Nina ni mama yake Jasper, lakini pia tuna Mercedes ambaye ni mke wake wa bosi, ni first lady. Huyu Nina anaonyesha kuwa ni mke wa Doga lakini ni mama wa Jasper na Adika. She is traditionalist, ni traditionalist kwa sababu anashiriki ile sherehe shaving ceremony. Afrika mtu akifa siku ngapi zile, kuna muda watu huwa wananyoa nywele zote ili kumwenzi. She cares about her family. She cares about her family kwa sababu kwenye sini ya kwanza tu tunamuona anaulizia where is Jasper? Babake anamwambia hey, achana na huyo mtu, he will be fine where he is, atakuwa sawa tu huko aliko. Lakini she Asking about where his son is, lakini bado anaendelea kuulizia kwa umahiri kabisa na kwa msisitizo, je, mtoto wake yuko wapi? Lakini pia tuna character anaitwa Doga. Doga ni baba yake na Jasper na ni baba wa Adika. He is husband of Nina. He is a traditionalist and he is oppressed by the government. Utaona hawa wote wawili they are oppressed by the government since their son have been killed by the police while on demonstration. Mtoto wao alikufa akiwa kwenye maandamano, but also they are refused to continue with burial ceremonies and shaving ceremony. Wanakatazwa kushiriki msiba, lakini pia wanakuja tena kukatazwa kufanya shaving ceremony. Baadaye they are being killed. Nina na Doga wote wanauawa na Mulili mara baada ya kuwa wamekataa oda ya serikali ya kuto kufanya shaving ceremony. So they are being oppressed very very much. Kuna karakta mmoja muhimu sana ambaye hatujamuongelea, anaitwa Jasper. Huyu ndiye play yote unaona namtamka Jasper, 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 Jasper. He is patriotic, he is oppressed. Why? Because all his family members are being killed. Utaona ana themes nyingi sana huyu bwana ambazo amezibeba kwenye hichi kitabu. Themes zote it's all about Jasper, Jasper, Jasper. He is the main character. Tukiingia kwenye themes ambazo zinaweza zikapatikana kwenye hichi kitabu, kwanza tuna Betrayal. Kitabu kinaitwa Betrayal in the City. Theme ya kwanza kabisa pia ni betrayal. Betrayal inaonekana hapa pale ambapo boss anakuwa hacomply to the people's needs. Pale ni usaliti, ameisaliti jamii yake kwa sababu hafuati jamii inachosema, na yeye kama kiongozi wa watu anakosea. First of all, boss cheated on his wife Mercedes by as he wanted to rape Regina. That is betrayal. Betrayal, theme ya betrayal pia inaonekana pale ambapo Mulili betrayed boss alipomkataa, yani alimkana mbele ya bunduki hivi, alisema no, I don't know him, yani mimi sio ndugu wa boss kabisa. Lakini toka mwanzo yeye anajinasibu na anaua watu, anakuwa anachukua matenda na nini, yani anajinasibu yeye ndiye, yani kama tuseme ni ndugu wa rais, eh? He is cousin of the head of state. Kwa hivyo, lakini mwishoni mwa kitabu anamkataa bosi kana kana, that is betrayal. But also betrayal in the book can be seen on the play, in a play which have been played, ambapo those prisoners betrayed the betrayed Tumbo. Tumbo was betrayed by prisoners wale ambao yeye aliwaweka wacheze mchezo, kwa sababu badala ya kufanya igizo walilokuwa wametumwa wakamteka bosi. That is betrayal. And those two are, na hichi kikundi cha Jasper, Mulili na Jere, they are betrayers of the country, ni wasaliti wa taifa. Betrayal imeonekana sehemu nyingi kama hizo. Lakini pia kuna theme of irresponsibility. Theme of irresponsibility at large inabebwa na bosi ambaye hawajibiki sawasawa kama mkuu wa nchi kwenye majukumu yake. Instead he has let his cousin, amemwachia ndugu yake ambaye ni binamu to overlook on all the issues who later on seem to report maybe fake issues, to bring fake informations. Yani yeye amemwachia majukumu cousin wake wakati yeye ndiye head of state. Kwa hivyo hiyo inaonyesha irresponsibility. Irresponsibility pia inaonekana kwa Tumbo. Tumbo ambaye amepewa kazi ya kufanya contest ya kuandika play, lakini yeye hafanyishi hayo mashindano. Alafu pia anampa Jasper tenda kiurafiki, lakini pia hata anapoletewa script ambayo imeandikwa na Jasper haisomi, anaruhusu ianze kufanyiwa rehearsal hata bila kuipitia. That is responsibility. At large in this book there have been shown irresponsibility of African government and irresponsibility of African leaders. So utaona kuna irresponsible leaders, kwa mfano Tumbo, Mulili, Bosi, they are all irresponsible. Lakini pia tuna issue ya brutality and humiliation. Tunamuona Mulili, he is very very brutal to people. Mulili killed Kabito just because they argued on the meeting. Mulili killed Doga and Nina just because they refused to quit shaving ceremony. Lakini pia tunakuja kuona Adika was killed. Adika mtoto wa Nina and Doga was killed during demonstration. Yani unaona tu wanafunzi wanaandamana.
Adika is killed so as to scare other students, yani kwa ajili ya kuwatisha tu wanafunzi wengine waache kuandamana. Utaona hao watu wote wanakuwa wanafariki vibaya sana, brutally, that is brutal and humiliation. Lakini pia tuna position of woman. Position of woman, women have been seen as tool for pleasure. Kwa mfano bosi alivyotaka kumbaka Regina, inaonyesha kwamba yeye ni chombo cha starehe, kwamba ni tu amtumie tu anavyopenda. That is not good. Lakini pia women has been portrayed as children carers, as it can be seen. Nina anapokuwa anamuulizia Jasper, Jasper yuko wapi? Babake anasema bana, acha atakuwa yuko salama huko aliko, na ndio huo muda Jasper yuko huko amecommit crime, amemuua mtu. Nina huku yuko anamuulizia. Lakini pia kwenye swala women has been portrayed as family carers ni pale ambapo Regina anaenda kumuona bosi kwa ajili ya kumuomba amwachie brother yake Mosese. Lakini pia women have been portrayed as traditionalists kwa sababu Nina anaonekana, Nina mke wa Doga anaonekana to participate well on shaving ceremony. Lakini pia tunaona women have been portrayed as people with confidence. Kwa mfano Regina anaonekana ni mtu mwenye ujasiri anapokuwa anaenda kumuomba bosi amwachie kaka yake ambaye ni Mosese. Lakini pia themes ambazo zipo humu tunaona tuna theme ya African traditions au traditionalism. Hii inaweza ikaonekana kupitia shaving ceremony, swala la kwamba eti tunanyoa nywele ili kumwenzi aliyekufa, hili jambo ni African tradition. Theme nyingine ambayo inaonekana humu ni lack of freedom. Lack of freedom au tunasema lack of freedom or expression, to make expression. For example, in this book, all the people who have expressed their feelings are seen to be oppressed and humiliated as a result of their words. Wakiongea tu, as the result of their action, wanakuja wanajiweka kwenye shida. Kwa mfano katika page ya 73 bosi anakwambia no one shout at me and got what he want, so people are not free to say anything. Bosi yeye mwenyewe anasema hamna mtu ananifokea mimi na anapata anachotaka. Anamaanisha kwamba wananchi wanavyofanya riots na demonstration, yeye anahesabu kama wanamfokea. Kwenye hichi kitabu tunaona people are totally forbidden to be free. Kwa mfano Mosese mwalimu wa chuo anashikwa, anapakaziwa kesi ya madawa na anashikwa anaenda ndani, yote ni kwa sababu tu ya kuatendi msiba wa mwanafunzi wake Adika ambaye alifariki akiwa anashiriki demonstration which was against the government behavior of employing experts from outside the country while inside the country there are a lot of elites who are unemployed. Walikuwa wakijaribu kupinga ile tendency ya serikali kuajiri wataalamu kutoka nje wakati wataalamu wa ndani wapo na hawana ajira. Lack of freedom ndani ya kitabu unaona kabisa freedom of expression haipo, lakini hata ukikaa kimya una visit tu msiba wa mtu ambaye alifariki akiipinga serikali, wanakuona na wewe ni mpinga serikali. There is dishonest and hypocrisy. Hii inaonekana kupitia Mulili. Mulili ambaye ni dishonest, ambaye anafikisha, anakuwa anapeleka taarifa za uongo kabisa kwa kazini wake ambaye ndio head of state, and through that too many people are being killed and that cause chaos. Na kupitia tabia hiyo watu wengi sana wanauliwa na inaleta mtafaruku. And also dishonest and hypocrisy inaonekana pale ambapo Mosese anakuwa anapandikiziwa madawa kwenye gari yake. He is being planted with drugs. Mtu mwalimu wa chuo anakutwa na madawa ya kulevya kilo 1. Sasa yeye mpaka yeye mwenyewe anacheka, anasema I say sijawahi fikiria mimi kuona eti kuna madawa ya kulevya kilo 1. Ni vitu ambavyo vinachekesha, lakini yamepatikana kwenye gari lake. Kuna issue pia ya protest. Protest tutaona kwa mfano Jasper ana protest against the death of his brother as analipiza kisasi. Analipiza kisasi kwa kumuua sub chief. That is protest. But also protest tutaona university students go for demonstration. Wanaandamana dhidi ya government and this causes Adika's death. Na hii inapelekea kifo cha Adika. Kwenye kitabu tuna protest nyingine nyingi, lakini theme kubwa kabisa ya Betrayal in the City ni katika kuexpress Protest of majority against the government bad deeds. Yaani unaona kabisa ile play au tunaweza kusema hii usaliti ambao unatokea kwenye hichi kitabu ambao umefanywa na kina Jasper, walimsaliti Tumbo wakaenda wakamteka bosi. Yote hiyo ilikuwa triggered na issue ya kuprotest corrupt and dictatorial regime of bosi. Kwa hiyo yote tu hiyo ilikuwa ni katika kuexpress mapingamizi yao dhidi ya uongozi mbovu. Lakini pia tuna selfishness. Selfishness kwenye hichi kitabu inaonekana sana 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 kupitia Tumbo, karakta kama Tumbo whom he announced Jasper as the winner so that he cannot use all the money he was given by the committee to conduct the tournament. Alipewa kazi ya kuconduct tournament, mashindano ya uandishi wa play ambayo ingetumika katika kupokea huyo mgeni anayetarajiwa pale Kafila, lakini yeye hakufanya hiyo tournament, akamchagua tu Jasper moja kwa moja. That is selfishness, kwa sababu anataka kujipatia pesa. Lakini selfishness, unaona bosi, he is selfish. Bosi hataki kutoka madarakani mapema. We are being told that bosi remove his gray hair on his head whenever they come out. Yani nywele tu zile gray hair mji zikiota, yeye anazing'oa hivi. He doesn't want to be seen old. Hataki kuonekana mzee so that he may stay in power, ili abakie nguvuni. Lakini pia tuna theme ya conflict. Conflict imetokea kwa mfano students and the government, kuna conflict between Mercedes and bosi, mke wa bosi na bosi, kwa sababu ya usaliti wa bosi. Bosi wanted to rape Regina, that caused the conflict in his family. Lakini pia tuna conflict between Kabito and Mulili. The conflict was originally caused by the action of Mulili to take Kabito's tender. Baada ya Mulili kuchukua tenda ya Kabito, ni ugomvi wao ulianzia hapo, lakini baadaye Mulili alitumia tu kale kale kaishu kwa kupishana kwenye kikao kumuua kabisa Kabito ili asirudie tena, asipate pingamizi au mshindani katika tenda za kusambaza bidhaa za kilimo ndani ya mji wa Kafila. Lakini pia tuna Nina and Doga against Mulili, issue ya conflict hiyo. Kwa mfano huu mgogoro ulitokana na Mulili kuwa anawainsult pale kaburini. So issue of conflict ipo sana tu kwenye hichi kitabu. Na theme ya mwisho ambayo tunajadili leo ni patriotism. Patriotism is seen through characters like Jasper Wendo who dedicated his life on emancipating Kafila. Yeye alitenga muda wake kwa ajili ya kuikomboa Kafila dhidi ya corrupt and dictatorial regime. Katika themes pia nilisema patriotism ni ya mwisho, lakini naomba nihitaje nepotism ambayo pia ipo sana, na nepotism is among the very cause of chaos which happens in Kafila. Nepotism, swala la undugu, undugulization ambao bosi anaufanya ndio unasababisha matatizo yote ambayo yanatokea mjini Kafila. Lakini tukihamia upande wa styles and techniques which used in this book, tutaona, naomba nijadili style au technique ya kwanza ambayo ndo inaifanya hii play kuwa maarufu sana, ni play in a play, yani ni igizo ndani ya igizo. A play in a play, it is seen through a play which is written by Jasper Wendo. Inaonekana kupitia ile play ambayo aliandika bwana Jasper Wendo, and it is being rehearsed at the end or scene of this book, na inakuwa inachezwa katika scene ya mwisho ya play hii, and which lead to the overthrown of Kafila's government, ambayo pia inapelekea kuangushwa kwa serikali ya Kafila. Lakini pia there is the theme of symbolism. Hapa ndakwambia tu kiufupi, kwa mfano grey hair, bosses grey hair, zile grey hair za bosi zinatumika kuonyesha, zina symbolize uzee ambao bosi anao na ishu ya kung'ang'ania madaraka. Lakini pia the illiteracy of Mulili also symbolizes ignorance of many African leaders who are in regime just because of nepotism. Pia swala la Mulili kuwa kuwa sio msomi, illiteracy, anatumia broken English, broken grammar. Ile inaonyesha, ina symbolize viongozi wengi wa Kiafrika ambao wapo katika nyadhifa zao kwa issue tu ya undugu. Lakini pia tuna issue ya allusion. Mbinu ya allusion inatumika, this is referring of a person or an event out of a literary work, either in history or in other literary work. Yani ni pale ambapo mtu anatamkwa ambaye anatoka kwenye kitabu kingine au nje tu ya kazi ya fasihi husika. In this book, allusion is seen too many times, but at once it is seen through the game of Jesus crucifixion in the jail, which was played by Jere. Jere alikuwa anacheza mchezo wa kuteswa kwa Yesu, kusulubiwa kwa Yesu pale pale gerezani. That is allusion. Lakini pia tuna issue ya satire. Satire is when foolishness is indirectly shown. Foolishness of someone is indirectly shown, kwamba unafiki au upumbavu, ujinga wa mtu unapoonyeshwa kinyume, ile tunaita satire. The whole book satirizes Bosi and Mulili, who are betrayers, but in the book it has been shown the opposite, kwamba Bosi na Mulili kwenye hichi kitabu wameonyeshwa kama wao sio betrayers, eh. Utaona mpaka kitabu kinaisha hata Bosi pia ameachwa. Yaani hichi kitabu kinaongelea betrayers like they are other people, kwamba Jasper, mtu kama Mulili, mtu kama Adika aliyefariki, mtu kama Nina and Doga, those are betrayers of the country, but the really thing is they are not, but Bosi ndiye betrayer mkubwa kabisa wa hiki kitabu. Kwa hiyo kinajaribu tu kusatirize African leaders. Lakini tuna mbinu ya hyperbole. This is exaggeration of fact, ambapo tunaona Regina Jasper anapoulizwa unakunywa bia gani? Unakunywa bia gani? Jasper anasema yoyote. Anasema ni wewe yoyote tu unakunywa. Regina mchumba wake anamuelezea sasa, anasema hivi, there is no brand of beer that he hasn't tasted, kwamba yani huyu hamna bia ambayo hajawahi ionja. That is exaggeration of fact. Hiyo ni kuweka chumvi kwenye ukweli. Lakini pia tuna theme of foreshadowing. Mwanzoni kabisa mwa kitabu tunapomwona Jasper anakuwa ana imitate movements of soldiers in war, anakuwa anaigiliza movements za askari vitani, and he imitates having pistols in his hand and killing someone. Ana imitate kuwa na bunduki mkononi na kumuua mtu fulani. That is foreshadowing, ambapo baadaye baada ya hiyo rehearsal ambayo Jasper anaifanya ni kweli anaenda kumuua mtu. That is foreshadowing. Na Jasper kwenye hichi kitabu nikwambie tu amemuua Sub-Chief's brother, lakini mwishoni pia amemuua Mulili. Pia tuna issue ya soliloquy. Soliloquy inaonyesha pale ambapo when character is speaking himself or to himself on the stage. Hapa tunaona kabisa kuna speech ambayo Jasper alikuwa anaitoa pale mwanzoni kabisa mwa kitabu page 5 na 6. Anajaribu kuongea yeye mwenyewe, anaita jina Adika absent, Jasper present. Anajaribu tu anaongea mwenyewe, yeye mwenyewe anajibizana na yeye mwenyewe. Lakini pia tuna onomatopoeia pale ambapo Jasper yuko hapo hapo anatoa speech yake, anaendelea anajiongelesha kama mwanajeshi hivi, ana imitate matendo ya vitani, anasema tu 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 tu, anapiga bunduki. That is onomatopoeia. That is imitation of sound in words, you see. Yes, kitabu chetu kinakuwa hivyo. Na relevance of the book to our contemporary society, my dear, issues za nepotism, issues za corruption, issues za government responsibility, issues za government brutality, issues, yani hizi issues zipo katika karibia kila taifa la nchini la barani Afrika. Na kuomba kuonyesha support ya kile tunachofanya, usiache kusubscribe na kuomba.